Fika kileleni Bwana, umetupatia kibali chako hata kuingia katika nyumba yako Bwana. Mausia yako Bwana, naenda kusema Bwana, ikuwe ni yako e Mungu, sikuwe yangu Bwana. Mungu, endelea kufungua roho za watu wako Bwana, na wapate kupokea kutoka kwako Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kushukuru.
Amen.
Na msalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hamjambo.
Hatujambo.
Gen Z mmewaona wameingia. Shukuru vile mmeingia na hata Mungu amemlinda tamu yote na akampatia safe journeys na mkaingia vema Bwana. Hata watu wazima pia karibuni katika ibada ya kina mama ya siku hii ya leo. Somo wacha niseme jina langu, mimi ni Emily Mwang'ombe. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Karibuni sana. Na neno mmesomewa from Isaiah, no, from Psalms 133 from verse 1 to 3. Mmeona vile upendo hakuna katika jamii. Kwa sababu wakati nasoma neno hili niliona kweli, maanake mwaka wa 2023 ilikuwa theme ya kina mama, tukue pamoja kwa umoja na Mungu atawachilia baraka. Na wakati huu tena Tuesday tulikuwa na neno hili pamoja na 1 Corinthians chapter 1 from verse 10 and 11. Unaona vile watu wanagombana katika manyumba zao, watu wanagombana hata katika kanisa. Sasa nikaona katika moyo wangu nikachukua mzigo, kwa sababu Mungu ameona vile upendo hakuna, kuwa kitu kimoja hakuna, watu wako na ubinafsi. Mungu anisaidie mimi na wewe tunaposikia neno hili nikilifafanua, Mungu anisaidie anitumie kama chombo. Karibuni sana. Sitarudi kusoma maanake mshaelewa, tena mko na Biblia, muendelee kusoma. Na kitu inatufanya tusikue katika umoja na kwa upendo ni kwa nini? Hakuna heshima. Kama nyinyi Gen Z, ninashukuru leo mmekuja kwa wingi mpate kusikia neno hilo. Heshima hakuna kwa watu wakubwa. Na nitamwambia kisa kingine ilinigusa katika moyo wangu kama mama mzee kama mimi. Mzee, unaona matatu kitoka Voi, zinakuja mpaka Mwatate. Mwatate watu wanashuka, wanabaki pengine watu watatu wa kwenda Wundanyi. Nani Gen Z, si mnaitana baby siku hizi. Baby akatoka akaenda kununua kitu huko nje. Kijana akabaki ameshikilia bagi ya baby wake. Sasa zilibaki, mzee akaingilia pale Mwatate. Alipoingia Mwatate, si akaona nafasi iko, lakini kwa wakati huo imejaa. Akaketi. Wakati kijana aliona hivyo akasema, kuna msichana ameenda huko chini, atarudi, hii ni nafasi yake. Mzee toka. Tukue na heshima Gen Z, hata sisi watu wazima. Kama Mali ni chairlady wangu, akiniambia kitu ndio aliniambia ule alikuwa suppose aingie katika ibada ya leo kupreach, ameshikika. Sasa siwezi nikasema siwezi fanya, huyu ataniambia nini? Madharau mtoe. Mzee wa watu alishika kiti. Kwa bahati mbaya hakuna mtu alishuka kibarani, si mnajua? Hakuna mtu alishuka mlangoni mpaka mzee akashuka mbinguni akaenda nyumbani. Lakini ni baba alikuwa ameokoka. Baba huyo alikuwa ameokoka, lakini akasema siwezi pingana na huyu kijana. Kijana si angesimama aseme mzee keti, mimi nisimame. Na unaona watu wa matatu, sijui mnawaita nini, conductor. Si akiona watu wamesimama magari haijai. Mzee wa watu akasema Vile nimeokoka siwezi pingana na huyu wala siwezi toa, angetoa hata matusi, lakini aliombea moyo wake. Unajua huyo mzee aliposema mambo kama hayo kwetu, si alihuzunika kweli? Baraka zitakuwa kwa huyo kijana kweli? Na hiyo mambo lazima imeanzia nyumbani. Kama nyumbani, mimi niko na ushuhuda. Kuna ukiingia kwa nyumba zingine wanasema family that stays together prays together. Tunaomba pamoja kweli? Mzee anakuja kwa wakati wake, saa 4, saa hata midnight. Mama mshakula sapa, unaona kama ni kijana ametoka, kama ameenda kujisaidia, utamuita, utasikia mi nimechoka, niko kwa kitanda, mi nalala, nyinyi ombeni, ama namsikiza. Maanake sisi Wataita tunakaa rufu moja na watoto wetu. Hiyo kweli, hiyo ni family that stays together. Yes, we are staying together, but we are not praying together. Mungu atusaidie. Kitu ingine ni usengenyo, masengenyo, kitu huko nayo na hakika. Wakati huu mi nitaingilia sana sana hii Gen Z na wengine sijui mnaitana sijui millennium, sijui mnaita nini, mimi sijui, nyinyi mjijazie. Unasema huyu aliflash na unataka asikize kweli. Huyo kama ni msichana ameambiwa ati aliflash kwa sababu amekonda, lakini pengine amekonda kwa sababu ya hii mambo ya jua kali. Huna hakika naye huyo msichana kweli. Ukitaka kumuoa ama friendship, atakubali kweli? Hawezi kukubali. Ama mtu akinona utasema huyu pengine sijui ako na mimba. Ama kama ni kijana ameanza kuchanganyikiwa, amekula mihadarati. Namuomba na msii kama watoto wangu, kama nini Gen Z, vitu unakunywa pombe the same time unatafuna miraa, kichwa kimoja, hiyo sitajaa. Ukija kwa mzazi wako hakuna heshima. Kitu ingine ni katika nyumba zetu, baba na mama, muko na mafarakano, huyu ako na lake, huyu ako na lake. Mungu hayuko mahali pale, manake sasa hamjashikana. Na mtu akishikana na mwenzake akiwa na maendeleo, utaambiwa mama, huyu mzee amekaliwa chapati, kwa sababu ako na maendeleo, ako na upendo. Ukichunguza sana, mimi ni mtu aged sahi, I'm over 60. Nimeona kwa nyumba nyingi, lakini wale hawana upendo, hakuna maendeleo, hakuna hata maisha mazuri. Mungu anawezaje nini wachilia baraka zake? Tunakosa baraka kwa sababu ya haya mambo haya. Unazaita mwenzako ati ni mchawi, Unaieneza kila mahali, hii mlima yote ataita ya Shigharo I mean. Sasa mtu akisikia anasengenywa mambo kama hayo, hata kama ako nayo pengine ametubu na hujui uhusiano yake na Mungu wake, hujui. Mungu hataki mambo kama hayo, na masengenyo nishasema. Sasa Tuesday tulikuwa na Bible study from this text, hizi text mbili, tukaanza kuangalia ni kina nani, kina mama gani. Hatukuangalia Gen Z, hatukuangalia wazee, hatukuangalia chochote, tuliambiwa tuangalie kina mama. Tukaona Dorcas. Dorcas nitakusomea na mimi niko na Biblia ya Kiswahili. Dorcas utapata from Acts 9:36 to 30, alafu ruke 39.
36 39 inasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Twende 39, nasema hivi: Petro akaondoka akamfuata, nao alipofika wakampeleka juu ya orofa. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Manake wakati huu ukisoma hizo text nimeziwacha, alikuwa amefariki. Sasa mimi na wewe. Alafu ingine pia nikaquote tulipochambua hii ilikuwa nani, Malikia Esther. Malikia Esther, utaipata kutoka kitabu cha Esther from verse 4 and 15. Verse 15. Nasoma tu kwa haraka manake nyinyi hampendi mambo ya kuwekwa wekwa sana. Nitasoma. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Unaona hivyo, kubebeana mzigo. Wakati huu hatubebeani mzigo, ndio Mungu, na hatuko katika pamoja kwa umoja. Mungu aliye juu anataka tukue pamoja, tubebeane mzigo. Hata kama uko na nafasi, umesikia nafasi ya kazi, ni wa vijana wengi wanahangaika hapa, ni watu wa jua kali. Ukipata nafasi usikuwe na ubinafsi, enda umwambie kuna kazi mahali. Wewe uko na nafasi nzuri ya kusaidia wengine. Lakini huyu alikuwa malaika, hakuwa anakosa chochote, alikuwa kwa mfalme, lakini akasema yeye na wajakazi wake watafunga na watakaa pamoja. Hii ni kubebeana mzigo, hatubebeani mzigo kabisa. Alafu tukaangalia wengine, sitasoma kwa sababu ya time. Mariam Magdalene, wakati ule, wakati wa harusi, divai ilikuwa imeisha, lakini akawaamuru watu wakaweka pamoja, tafadhali, vile Yesu nimeongea na Yesu, yoyote mtaenda kuambiwa na Yesu mfanye. Na kweli wakapata divai nzuri tu. Alafu mwingine ni Ruth. Ruth pia sitasoma. Wakati ule walitoka na mother in law pale walikuwa Moab, wakienda kurudi kwao, si najua nyinyi ni wasomaji wa Biblia. Mabwana zao walikuwa wamekufa. Akamwambia nyinyi rudini kwenu. Lakini Orpa yeye alisema mimi narudi kwetu. Lakini yeye alisema watu wangu ni watu wako ni watu wangu. Nchi yangu, nchi yako ni nchi yangu. Na akaenda na yeye. Kuna wale wameolewa. Ukiingia katika boma ya watu, wewe utaanza kuita mother in law mchawi, na amekuzalia bwana, unaishi vizuri, unamnyima hata chakula. Tukue kama Ruth.
Kuna huyu Hana pia. Hana walikuwa wanawake wawili, lakini hakuwa na mtoto, lakini baadaye alikuja kupata mtoto. Huyo mwenzake alikuwa anamcheka, kumdhihaki, lakini alivumilia. Tukuwe na hekima kama ya Hana. Na mwisho, swali ni kwangu na wewe, tutakumbukwa kwa matendo yetu hata sasa. Mtu aseme tu, dada Emily, kuna siku karibu nilale na njaa na alinipatia chakula nikakula na watoto. Hawa walikuwa na matendo mazuri. Tukuwe na hekima, tukuwe na upendo, tukuwe kwa umoja. Kama mwenzako amekuambia kitu, usiende kusema huyu kama si mimi angelala njaa na watoto. Kwanza mimi kuna wakati nimebeba kuni kutoka huko chini kwa father in law, nimetoka shambani nikakutana na mwingine hapa barabarani, nimebeba mzigo mzito ya kuni. Kijana anakuja tu, yaani vile anakuja na laini yake, mimi ndio nikampisha. Na nilikasirika nikasema, eh? Jameni vijana wetu, Mungu amsaidie. Tena mukwe na Yesu ndani yenu. Ule hajaokoka, naomba namsihi muokoke. Hayo ni yangu. Simameni tuombe.